Makala ya afya hii leo tunaangazia ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF inayozisihi nchi kadhaa za Mashariki ya Kati na Afrika kuzindua tena kampeni ya chanjo za polio na surua. Shirika hilo linaonya kwamba mamilioni ya watoto wako katika hatari kubwa ya kuambukizwa magonjwa kwa sababu ya ukosefu wa fursa ya kupata chanjo. Khadija Riami anasoma ripoti kamili.
UNICEF imezisihi nchi sita huko Afrika na Mashariki ya Kati kurejesha kampeni za chanjo za polio na surua ambazo zimesitishwa kwa sababu ya janga la virusi vya corona. Kampeni za polio zimesitishwa nchini Syria, Sudan, Yemen na Iraq, wakati chanjo za surua zimesitishwa kwa muda nchini Sudan, Djibouti, Yemen, Iraq na Lebanon, shirika hilo limesema. Juliet Touma, mkuu wa mawasiliano wa UNICEF kwa Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini, anaelezea.
في الواقع حملات التلقيح
Kwa hakika kampeni za chanjo kote katika maeneo haya zinaendelea. Ni vizuri sana. Nazungumza kuhusu ratiba za kawaida za kampeni za chanjo, lakini kilichotokea kwa sababu ya COVID-19 au virusi vya corona, baadhi ya nchi zimeamua kusimamisha kwa muda kampeni za chanjo za polio na surua katika nchi za Syria, Libya, Yemen, Djibouti, Lebanon na Iraq. Tunachofanya sisi UNICEF ni kuhamasisha na kuzishawishi nchi hizi kufuatilia na kuendelea na chanjo, hasa dhidi ya polio, lakini pia surua. Polio ilitokomezwa kabisa kiasi cha miaka 2 iliyopita. Hata hivyo, kuna hatari ya kurejea kwa ugonjwa.
Chanjo za kawaida kwa magonjwa mengine kama vile rubela na kifaduro zinaendelea, lakini kampeni maalum kwa polio na surua zimesimamishwa kwa muda katika baadhi ya nchi kwa sababu mifumo ya afya ya mataifa imeelemewa na virusi vya corona au serikali zimetaka kuepusha misongamano katika kliniki. Kuna watoto milioni 15 katika eneo hilo ambao wako katika hatari ya kukumbwa na surua na watoto milioni 10 wako katika hatari ya kupata polio, kwa mujibu wa Touma. Touma anasema inawezekana kuanza tena kampeni za chanjo wakati wakiendeleza juhudi za kuzuia kusambaa kwa maambukizi ya virusi vya corona.
هناك قلق كبير اللي
Katika nchi hizi sita kuna watoto milioni 15 walio na umri wa chini ya miaka 15 ambao huenda waambukizwa surua kwa sababu hawana fursa ya kupata chanjo. Kuna watoto milioni 10 ambao huenda waambukizwa polio kwa sababu hawana fursa ya kupata chanjo. Na kwa sababu ya uamuzi huo, kampeni za chanjo zimesitishwa kwa muda. Kuna haja ya kuendelea na kufuatilia kampeni hizi.
Polio inatia wasiwasi mkubwa nchini Syria na Iraq. Shirika hilo linahofia kwamba huenda ikarejea tena huko. Eneo hilo halijaripoti kesi za polio katika muda wa miaka kadhaa iliyopita, Touma amesema. Hayo yalikuwa matokeo ya kampeni kubwa ya chanjo katika nchi saba, ikiwa ni majibu kwa milipuko ya polio nchini Syria na Iraq mwaka 2013 na mwaka 2014. Khadija Riami, VOA, Washington.